Weekend hii Diamond Platnumz alikwenda kule nchini Kenya, Nairobi, na tumeona baadhi ya videos ambazo aliziweka mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram, na kwenye story iliyopita nikawa nasema kwamba sifahamu ni kipi ambacho kimempeleka nchini Kenya, au sio? Kwa sababu imekuwa tu ni safari, na baada ya hapo tumeona amekutana na mwanae Nasib Junior na vitu vingine kama hivyo. Lakini alisafiri pia na timu yake kwa maana ya Lukamba, bodyguards, walinzi na meneja yake Salam walikuwepo huko siku kadhaa kabla ya Diamond kwenda Jumapili hii. Sasa tayari nimefanikiwa kufahamu kile ambacho Diamond alienda kukifanya huko nchini Kenya, na nitoe shout out kwa Mkamburi Chigogo kupitia The Report Card. Ameweza kunipatia baadhi ya videos ambazo zinaonyesha hiki ambacho alienda kukifanya huko Diamond nchini Kenya, na nimeambiwa kwamba hapa ni Runda, na kwa kile kinachoonekana ni kwamba alialikwa kwenye private party, ni kama party tu ambayo alialikwa kwenda kutumbuiza. So inaonekana kwamba ni familia tu ya kitajiri kutokea huko Runda. Runda ni sehemu ambayo wanakaa watu wenye uwezo sana nchini Kenya. Nakumbuka Ringtone amekuwa akitamba sana kwamba anaishi Runda, Runda na vitu vingine kama hivyo. So ni sehemu ama eneo ambalo watu wenye uwezo sana wa huko nchini Kenya wanakaa, panaitwa Runda. So Diamond inaonekana kwamba alialikwa kwenye hii party maalum kabisa kwa ajili ya kwenda kutumbuiza, na inasemekana kwamba akalipwa hela ndefu. Imagine unawezaje kumtoa Diamond kutoka Tanzania ukampeleka Kenya, Nairobi, aende kutumbuiza kwenye party tu ya mtu binafsi, sio show labda ya watu 10,000, 20,000, 30,000, ni watu tu na familia yao wameamua kukaa na kumuita Diamond Platnumz aje kuwaimbia kwenye party yao. So unaona kabisa huu ni mpunga mrefu sana ambao amelipwa, na kwa taarifa zilizopo ni kwamba alitumiwa private jet kama tulivyoona, ndege binafsi ilikuja kumchukua, na hata alipofika airport amepokelewa kwa gari la kifahari sana. Umeona hizo video, au sio? So hiki ni kitu ambacho Diamond kilimfanya safiri kutoka Tanzania na aende huko nchini Kenya.
Yeah, kama unavyosema, unajua kumtoa Mondi kukufata kwenye shughuli yako, kama ni birthday party au ni nini, lazima ujipange. Kama ni mtonyo lazima uzame mfukoni utoe pesa ya kueleweka, kwa sababu tu kumuita kwenye show tu sio kitu rahisi, lazima ni pesa nyingi sana inamwagika hapo. Kwa hiyo bila shaka huyu jamaa atakuwa na pesa nyingi kweli kweli, kwa sababu wamemtumia ndege hiyo binafsi, lakini pia iko na timu yake ya kutosha. Kiukweli nadhani huyu jamaa sio wa masiara, ni pesa nyingi imemwagika hapo.
Ni mpunga mrefu sana ambao jamaa toka ameweka hapa. Unaelewa tena kwa sababu kwa msanii unajua sometimes Diamond anaweza kademand hela ndogo kwenye show kubwa ambayo pengine na watu 30,000, watu 40,000, lakini sidhani kama anaweza kudemand hela ndogo kwa private party, kwa sababu hapa yeye hajibrand, au sio? Anaenda tu kuburudisha familia, tofauti na zile show kubwa ambayo unakuta labda show ina watu labda 50,000. Unaweza kukubali hata hela ambayo sio ile ambayo wewe unalipwa kwenye shows, kwa sababu tu ni watu wengi. Kwa hiyo hata wewe unatengeneza CV ama unazidi ku create hiyo historia kwenye maisha yako kwamba nilishawahi kutumbuiza mbele ya crowd ya watu wengi kama hivi. Lakini kwa show kama hizi ambazo mtu tu anakuita nyumbani ana hela zake, unaweza kaelewa kwamba ni hela nyingi sana ambazo jamaa atakuwa na charge hapa. Kwa hiyo ninachotaka kumaanisha hapa ni kwamba kikawaida, kwa ninavyofahamu na ilivyozoeleka, sidhani kama Diamond atakuwa na charge hela kubwa kwenye show kuliko anavyochaji kwenye private party. Kwa tafsiri hii ina maana kwamba private party kama hivi mtu analipa hela kubwa zaidi kuliko ambapo Diamond angeenda kutumbuiza kwenye show ya watu wengi na vitu vingine kama hivyo. So kwa yeye mwenyewe kukubali, kwanza picha tu linaanza, ndege ambayo ametumiwa private jet inaonyesha kwamba, yani hii ndio inaleta tafsiri ya kwamba alichokiingiza sio kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kutumia ndege binafsi, lakini magari ya kifahari, nimeona Bentley ilienda kumpokea. Mizunguko mingine nini imefanyika, amemaliza party akarejea jana hiyo hiyo kwa sababu wa kukaa alikwenda tu, na baada ya kumaliza akawa amerudi Tanzania Jumapili hiyo hiyo.
Yeah, ni kweli na nadhani unajua matajiri mara nyingi wanakuwa wanatamani kuona kwenye shughuli kama hizo wakija wasanii kuja kuburudisha. Umeona, imekuwa ni mara nyingi tunaona wasanii wanaitwa wanakwenda kuimba live na vitu kama hivyo. Mtu anaangalia tu uwezo wake, anaweza kumuita msanii yupi ambaye anamuhitaji. Kwa hiyo naona kabisa huyu Doni ilikuwa ni malengo yake au ni ndoto yake siku moja kuja kumuita Mondi kwenye shughuli yake. Kwa hiyo amefanikiwa, na mpaka unaona, unajua sasa hivi kidogo hata mipaka pia imekuwa kidogo ni sio rahisi sana kwa sababu ya janga ile nini. Kwa hiyo mpaka mtu unamtoa kwenye nchi yake anakuja kwako, mtu kama Mondi ni wazi kabisa Lazima pesa zimwagike. Na ukiangalia hapo ni sherehe fulani hivi, yani heavy.
Hakuna watu wengi, ni watu wachache tu kama unavyotazama hapo, ni wanafamilia tu ambao wako hapo, na angalia sehemu yenyewe ambavyo imeweza kupendezeshwa ama kupambwa vizuri sana, au sio? So ni party haifahamiki, inaweza kuwa ilikuwa ni birthday labda ya miongoni mwa memba wa familia, ama ni party ya mambo mengine tu, hata isiwe birthday. Lakini so far sababu ambayo Diamond ilimfanya aende Kenya ishafahamika kwamba alikwenda kutumbuiza kwenye moja ya private party, party binafsi ya kifamilia, au sio? Na ukicheki mazingira inaonekana huyu jamaa ana eneo kubwa sana. Angalia hapa walivyo decorate hapa nje, walivyopendezesha hapa nje, kuna eneo kubwa sana kule majani na nini. Naona ni jamaa fulani ambaye sio mchezo mchezo, ni mzito, au vipi?
Mzito kweli kweli, kwa sababu unajua mimi nilikuwa naangalia kuna kwa mfano Bongo kuna waandaaji wengi wa matamasha au shows nyingi mbalimbali. Ni ngumu sana kumuita Chibu kuja kuperform kwa sababu ya gharama zake. Ipo na gharama kubwa sana. Hapa ndani imekuwa ni shughuli. Je, mtu yuko nje unamtumia usafiri, unamvusha paka mipaka, anakuja kwako kuja kuimba tu. Lazima kabisa na, unajua lazima ujipange na uwe vizuri. Kwa hiyo nimegundua inawezekana msanii yoyote kuja kuimba kwako, isipokuwa tu ni wewe mwenyewe una hela. Kwa hiyo hata kama unamtaka tuseme Chris Brown kuja kuperform, atakuja, lakini fungu fedha, beregwa, una beregwa ya kumuita msanii kuja kwako. Kama una beregwa basi tulia tu.
Kwenye interview ambayo Diamond alifanya pale Wasafi, nafikiri alisema kwa kiasi ambacho amekuwa na demand ama yeye anataka kulipwa kwenye show kitu kama $50,000 ama mpaka 70,000 hapo, ambayo kwa hela ya Tanzania ni zaidi ya milioni 140. So huyu Doni inawezekana ameshaangusha zaidi ya milioni 200 hapa kuja tu kumnasa Diamond, kumleta hapa kwa masaa kadhaa tu, kwa sababu hii ni show fupi sana, sidhani kama alitumbuiza muda mrefu, ni tu kuwepo na familia, wachukue picha kwa ajili ya kumbukumbu na vitu vingine kama hivyo, au sio? Kwa hiyo ndani ya masaa machache jamaa ameingiza hela nyingi sana, na nakumbuka kwenye interview pia pale Wasafi alikuwa anaeleza hela ambayo yeye anaingiza kwa mwezi. Anasema kwa mwezi kwa makampuni tu yanampa zaidi ya milioni 200, au sio? Akawa anaeleza kwa sekunde, kwa dakika anaingiza hela kiasi gani kwa siku na vitu vingine kama hivyo. So you can imagine kwamba haya ni madili ambayo tu yanatokea njiani njiani, hayakuwepo kwenye plan, labda kwenye ile schedule yake ya mwaka, maybe anakuwa na ratiba ya show fulani, lakini hivi ni vitu ambavyo pengine watu vinatokea sometimes. Ndio kama hivi mtu mwenye mihela yake, bwana namhitaji Diamond na milioni mia ngapi zangu hizi, njoo utumbuize kwenye birthday yangu ama party yangu na familia yangu, tunataka kukuona, tuchukue picha na vitu vingine kama hivyo. So ni kitu kikubwa sana kwake kwa sababu anaendelea kujipambanua kwa kutengeneza hela nyingi zaidi. So jana imekuwa ni weekend amazing kwake. Nimeona kwenye Insta story aliposti, anasema kwamba weekend anakuwa msanii, alafu kwenye siku za wiki anakuwa mjasiriamali.
Kuna msemo unasema kwamba usiseme hatuna hela, sema sina hela. Kwa hiyo kama unaona kabisa mtu anaweza kufanya kitu kama hicho, watu wana hela, japokuwa sasa hivi uchumi wa kidunia kidogo umeyumba na vitu kama hivyo, lakini kuna watu bado wameshajichanga kwa muda mrefu, pesa zipo za kutosha. Kwa hiyo nafikiri maisha yanaendelea tu. Yeah.
So big shout out kwa Doni ambaye aliamua kufanya kitu kama hiki, kwa sababu sio rahisi kabisa kuweza kumchukua mtu kama Diamond eti aje kutumbuiza kwenye party yako. Lazima kidogo akaunti yako iwe iko vizuri, au sio? So inaonekana kwamba jamaa kafanya uchakavu mzito sana wa dolari za kutosha tu, au sio? Ndio maana Diamond ameenda huko nchini Kenya na alienda kwa masaa kadhaa, baada ya hapo akarejea tena Tanzania. Anyway, una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, na pengine wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaishi Runda, hopefully utakuwa ulifahamu basi kuhusiana na hii party. Tutapenda kusikia unafahamu nini ama umesikia nini kuhusiana na hiki ambacho Diamond ameenda kukifanya huko nchini Kenya hapo kwenye sehemu ya comments.